Yaani mimi nikikuambia yatosha ulivyokula maharage.
Ndio. Ndio.
Sasa lazima nikuambie nenda bucha ile kule.
Nikuonyeshe na njia.
Yes.
Ndio.
Nenda bucha ile kule,
Ile.
Ile kule.
bucha leo kale nyama.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo sitaki tu niseme yatosha.
Ah.
Lazima niseme yatosha halafu nilete na majibu.
Ndio.
Yes.
Nilete
Na majibu.
Na majibu.
Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa siku ya kesho Jumamosi, tutakuwa na maombi ya kutoka mlima
Yes.
Seiri.
Seiri. Na nakwambia hivi, tutakuwa na maombi ya kusema yatosha.
Tosha.
Yes.
Maombi inasema yatosha
Yatosha.
Yatosha.
ulivyokaa kwenye kansa, yatosha ulivyokaa kwenye magonjwa, yatosha wewe
Ndio. Yatosha.
Yes.
ulivyozunguka kwenye madeni,
Yatosha.
Yatosha.
yatosha wewe ulivyozunguka kwenye BP,
Yatosha.
Yatosha.
yatosha wewe ulivyozunguka kwenye kisukari, yatosha
Ya.
Yatosha.
ulivyozunguka kwenye kuachika, umeachika mume wa kwanza wa pili, yatosha, yatosha ulivyoachwa na wanawake, yatosha.
Yatosha.
Na hivi ndivyo ambavyo itakuwa siku ya kesho kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 2 za usiku.
Ndio. Amen.
Itakuwa ni ibada ya maombi ya kutoka milima ya Seiri. Lakini nikwambie kwamba Jumapili itakuwa ni ibada kubwa kabisa ambayo itakuwa ni ibada ya kutoka milima Seiri na kuonyeshwa njia ya kuiendea. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Bwana atakuwa akiwatendea watu, kama huyu mwanamke ambaye alikuwa kwenye mlima wa Seiri unaoitwa ugonjwa.
Ndio. Ugonjwa.
Na lile kwa tafsiri nikueleze, ule ugonjwa ni ugonjwa hatari.
Hatari.
Ni ugonjwa
Hatari.
Hatari.
Lakini unamwona huyu mama amedumu miaka 6.
Ndio.
Lakini miaka 6 Bwana amefuta kwa siku moja.
Amen.
Bwana amefuta kwa siku moja na ikageuka kwa ushuhuda.
Amefuta siku moja.
Na mimi nikwambie, na wewe unayetusikia kwa njia ya 94.7 na kupitia mitandao ya kijamii popote pale ulipo, ninaomba nikukaribishe kwenye ibada ya siku ya kesho, ibada ya maombi inayoanza saa 1 jioni mpaka saa 2 za usiku.
Nukta saba.
Na Jumapili ibada yetu inaanza saa 2 kamili mpaka saa 7:30 za mchana, na ni ibada kubwa ya kutoka milima ya Seiri.
Hakika.
Seiri.
Seiri ni mahali ambapo walichelewa.
Hakika.
Walichelewa wana wa Israeli. Walikaa hapo.